Kuwa mwelevu, weka akiba kwa maendeleo yako na utatuaji wa matatizo yako.
BMG pamoja daima. Watanzania wamehimizwa kuendeleza utamaduni wa matumizi sahihi ya fedha na kujiwekea akiba kwa maendeleo yao ya baadaye pamoja na utatuzi wa matatizo na changamoto mbalimbali. Mkurugenzi mkazi wa taasisi ya SBFIC Steven Safe ametoa rai hiyo Oktoba 9 mwaka huu 2020 jijini Mwanza wakati akizungumza kwenye warsha ya kujengeana uwezo iliyowajumuisha washirika wa taasisi hiyo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya akiba duniani ambayo huadhimishwa mwezi Oktoba kila mwaka.
Swala hili la uwekaji wa fedha lilianzia Milano, Italy, ambapo mwaka 1924 kikundi cha watu kilikaa na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweka fedha benki badala ya kuweka fedha kwenye magodoro. Sasa tangu wakati huo wote kumekuwa na celebrations zinazofanyika kila mwaka katika mwezi huu wa Oktoba. Na wiki hii ya elimu ya fedha inaanza kuanzia Januari ambapo watoto wanafundishwa elimu ya fedha, na inapofika Oktoba kama hivi sasa ndio ambapo tunasherehekea wiki hii ya uwekaji wa fedha. Kwa hiyo leo tarehe 9 tulikuwa na elimu hii, na kesho wanafunzi watakuwepo kuelezea nini walichokifanya kwenye swala la elimu ya fedha katika mwaka mzima. Mpaka sasa hivi kwa hapa Mwanza tumefikia wanafunzi zaidi ya 3500 na shule tulizofanya nazo kazi mpaka sasa hivi ni 12, na vile vile tumefanya elimu ya fedha kule Kayanga, ambako Kayanga iko mkoa wa Kagera, Karagwe, ambapo tumefikia vile vile zaidi ya watoto 3000. Elimu ya fedha maana yake ni kwamba wale kwa mfano wanaotoa mikopo, wao wanatoa mikopo, lakini baada ya kutoa mikopo hawaendelei kuwafundisha wale wananchi waliokopa namna ya kutumia mikopo ile. Wao wameshatoa mikopo, wameweza kuelezea products zao. Sasa sisi ndo tunachukua nafasi hiyo ya kuweza kuwafundisha ukianzia wanafunzi mpaka watu wazima namna sasa ya kuitumia ile fedha ambayo wamekopa. Lakini wakati huo huo tuna swala la consumer protection ambapo tunawafundisha wale wanaochukua mikopo namna nzuri ya kukopa, kujua kwa nini wanakopa, kujua taasisi zinakopeshaje, kujua riba inakuwaje. Maana unaweza ukaambiwa riba ni 5% kwa mwezi, wewe ukaiona ni ndogo, lakini kwa mwaka fanya 5 mara 12, kwa hiyo kwa mwaka umekopa kwa asilimia riba ya 60%. Maanake katika kila shilingi 100 yako umempa benka shilingi 60. Kwa tunawafundisha vitu vyote hivi ili waweze kuvielewa.
Kwa Tanzania, taasisi ya SBFIC yenye makao yake makuu jijini Mwanza ilianza shughuli zake mwaka 2012 na imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Shirikisho la Taasisi za Fedha, Mfuko wa Selfu, Tume ya Ushirika, Muungano wa Vyama vya Ushirika na Mikopo pamoja na Benki ya Akiba kutoa elimu ya kifedha kwa makundi mbalimbali ikiwemo wanafunzi, wajasiriamali na wakulima, huku msisitizo mkubwa ukiwa ni kutambua umuhimu wa kutunza akiba.
Kama taasisi, manufaa yetu makubwa ni kuungana na serikali. Serikali ina framework mbili ya financial education na financial inclusion. Yote hiyo ni kuisaidia serikali kuweza sio tu kuingia uchumi wa kati ambao tayari tushaingia, lakini kuendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kujiwekea akiba, Watanzania wanajua namna kutumia fedha zao, Watanzania wanaweza kuweka fedha zao kwa maendeleo, lakini kwa wazazi vile vile ambao ni watu wazima wanaweza kujifunza namna ya kustaafu wakitumia fedha zao walizonazo. Kwa sisi tunaisaidia vile vile serikali kuhakikisha kwamba watu kama wanaweza kujua namna ya kuweka fedha zao, basi maana yake uchumi wa viwanda unawezekana, maana yake watu wanaweza kutumia pesa zile kwa kilimo kilicho kizuri, maana yake watu wanaweza kufanya biashara zao vizuri. Kwa yote hiyo sisi kwa elimu ya fedha hatukopeshi, lakini elimu ya fedha inawasaidia wao kuweza kujua hela zao wazitumie namna gani kwa maendeleo yao, maendeleo ya familia, community pamoja na maendeleo ya taifa.
SBFIC ni taasisi ya kimataifa iliyoanzishwa mwaka 1992 na Umoja wa Mabenki ya Akiba ya Ujerumani, ikijikita zaidi kuwajengea uwezo wadau mbalimbali wa sekta ndogo za fedha ili kukuza maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii.
Akiba inasaidia sana, itakusaidia wakati wa dharura, itakusaidia kusomesha watoto. Ukizingatia kwa mfano sasa hivi wakina mama wamekuwa ni sehemu kubwa zaidi ya ujasiriamali. Kwa hiyo pia wakiweka akiba inawasaidia wao katika uwekezaji wa biashara zao. Kwa hiyo ningependa kuwasihi kwa wiki hii, naomba jamani tujifunze kuweka akiba na tuanze kuweka akiba, na akiba inaanza kuwekwa sasa hivi. Hatusubiri mpaka muda ufike baadaye ndo tuanze kuweka akiba. Kwa hiyo anawatakia wiki njema na nakuwashauri muweze kuweka akiba, na kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuwa mwerevu, weka akiba. Kwa tunapofundisha wanachama wetu kuhusu kuweka akiba, kwanza kiwango, akiba haina kiwango. Akiba unaweza kuweka kwa hicho kidogo ulichonacho. Ninachopenda kuambia wale wanafunzi wangu kwamba usisubiri ufikishe hela nyingi ili uweze kuweka akiba, anza sasa hivi. Na sasa hivi kuna njia nyingi za kuweka akiba. Kwa mfano tuna mabenki ambao sasa hivi unapata riba ndogo sana ya kuweka ukiweka akiba yako. Kwa ni njia moja sahihi na salama ya kuweka akiba. Lakini yani ikishindikana kabisa kwenye mabenki, kuna SACCOS, watu wanaweka hela kwenye SACCOS za, kuna vikoba. Kwa hiyo kuna njia nyingi zinazozunguka zinazotuwezesha kuweka akiba. Kwa hiyo ningependa kuwasihi usisubiri ufikishe hela nyingi, akiba unaanza kuweka kwa kiasi kidogo ulichonacho sasa hivi kwa ajili ya baadaye. Moja ya miradi yetu ni elimu ya fedha katika mashule, ambako katika mashule tunawapa vibubu kwa ajili ya kuweka fedha zao wanazopewa, kwamba tunawafundisha katika msingi, kwa sababu tunaamini kwamba unapomfundisha mtoto akiwa mdogo unamwezesha yeye kuanza kujijengea ule msingi wa elimu ya fedha na kuwa mtumiaji bora pale baadaye. Kwa hiyo tunawapa vibubu na pia tunawaambia kwamba ikifika hela kiasi kuanzia 1000 unaweza ukapeleka benki na kuweza kufungua account.
Tunapoenda kwenye wiki au kilele cha wiki ya kuweka akiba, na waomba Watanzania wote waelewe kwamba swala la kuweka akiba sio swala la fashion, lakini kuweka akiba itakuja kukusaidia wewe wakati utakapokuwa una shida, wewe utakapokuwa umepatwa na matatizo, wewe utakapokuwa una retire. Watu wengi wanatumia pesa zao bila kujali kwamba kesho kinaweza kikatokea kitu gani.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, JB Pazo. BMG pamoja daima.